Vijana ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mkuranga wametakiwa kuchangamkia fursa ya kilimo biashara na kuacha kukaa na kulalamika juu ya ukosefu wa ajira. Hayo yamesemwa na mratibu wa vijana chini ya taasisi ya International Institute of Tropical Agriculture IITA, Bi Veronica Kebwe, wakati wa semina ya mafunzo ya vijana yenye lengo la kujadiliana fursa mbalimbali zinazopatikana katika kilimo na kuhamasisha teknolojia kuu za kilimo.
Hiyo ndio kitu kikubwa sana, kwa sababu vijana tunakuwa na mitazamo tofauti, lakini pia tunabadilisha vipi ile mitazamo yetu hasa kwenye kilimo na kukiangalia kama fursa ya kuweza kutatua matatizo tulionayo hasa ya kiuchumi. Kwa hiyo programu hii kama nilivyosema inaangalia vitu tofauti, na katika hiyo agribusiness pia tunaangalia kwenye value chain, kwenye mnyororo mzima wa thamani, kwamba ni kwenye production, kwenye processing na kwenye marketing. Ni wapi kijana anaona kuna fursa, anaweza kuingia wapi akafiti.
Taasisi hiyo inayofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika na kuongozwa na Taasisi ya Kimataifa ya Kilimo cha Kitropiki kupitia mradi wa vijana katika kilimo biashara ilihamasisha vijana hao kujiunga katika vikundi ili iwe rahisi kuwahudumia.
Mkajigawa labda vikundi viwili vikahusika tu na kulima tu, wengine wakajihusisha tu na kuongeza thamani tu, na wengine wakajihusisha na kutafuta masoko. Kwa hiyo nyie vijana mtaweza kuinuana.
Kwa upande wa wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya Mkuranga walitoa maoni yao juu ya semina hiyo kwa vijana.
Wajitume, kwa sababu bila kujituma huwezi kufanikiwa. Kuna mifano mingi sana kwa vijana waliojituma katika vikundi vyetu na wanaendelea vizuri. Serikali inawapenda vijana kwa sababu inatafuta njia mbalimbali za kuweza kuwasaidia vijana ili waweze kutoka.
Moja ni kule kuwaunganisha vijana hawa katika maeneo yao kupitia vikundi vya uzalishaji. Lakini la pili ni wao pia kuwa na ujasiri wa kueleza matatizo walionayo na kuelekezwa ni wapi watapata ufumbuzi. Lakini la tatu ni pia kuwa karibu na vijana, kuona kwamba tunawasaidiaje sasa kama serikali ili waweze kupiga hatua kiuchumi.
Kwa hiyo kama vijana tusisubirie fedha zije bila sisi wenyewe kufanyaje, kutoka jasho. Lazima tushughulike, tufanye kazi, ndipo mitaji au uwezeshaji unakuja.
Nao washiriki wa semina hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru kwa ujio wetu waliokuja leo kutuelimisha kuhusu kilimo sisi vijana wa wilaya ya Mkuranga, na kutuelimisha jinsi ya kulima mazao na jinsi ya kusindika mazao.
Kwa hiyo tungeomba tu wawe na upeo mkubwa ili watufikie hata sisi kule tulipo, maana wakija kutupatia elimu kule na vijana wengine kule watahamasika kujiunga na sisi ili kuendeleza swala zima la nini la kilimo.
Mradi huu utafanyika katika nchi 19 barani Afrika kwa mwaka huu na pia kuanzisha kwa vituo vya kuwatamia vijana katika kilimo biashara katika nchi za Nigeria, Congo, Benin, Kenya, Uganda, Togo na Zambia. Mimi ni Damian na hii ni Mkuranga DC.